Mheshimiwa Rais, hospitali yetu hii ya Gairo ni miongoni mwa hospitali zilizonufaika za wilaya, na katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais, mpaka kufikia leo majengo zaidi ya 16 yamekamilika na huduma zinaendelea kutolewa katika hospitali yetu hii ya Gairo. Mradi huu Mheshimiwa Rais umetumia takriban shilingi bilioni 4.8, ambapo bilioni 3.5 zimetumika kujenga majengo zaidi ya 16 na bilioni 1.2 imetumika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Mheshimiwa Rais, kiwango hiki cha fedha kimeweza kusaidia kutolewaji wa huduma ambapo mpaka kufikia leo wagonjwa 12,335 wamepata huduma katika hospitali hii ya wilaya ambayo fedha hizi ulizileta wewe mwenyewe katika halmashauri hii na wilaya hii ya Gairo. Mheshimiwa Rais, wagonjwa 700 wametibiwa. Hawa ni miongoni mwa wagonjwa kutokana na historia na jiografia ya Gairo. Wagonjwa wengi wenye waliopata ajali barabarani wanatibiwa hapa. Wagonjwa 700 wametibiwa, lakini akina mama zaidi ya 800 wamejifungua katika hospitali hii ya Gairo. Tunakushukuru kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo umeifanya kwa Watanzania, hasa wananchi wa kawaida kabisa katika maeneo yetu haya. Kazi hii Mheshimiwa Rais ni kazi kubwa ambayo umeifanya na huduma zinaendelea kutolewa.
Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, nitakuomba kwa heshima kubwa utamwongoza Mheshimiwa Rais kusogeza kitambaa kulia na kushoto kama ishara ya ufunguzi rasmi wa jengo hili. 3, 2, 1. Naomba tupige makofi mengi sana na vigelegele. Tanzania oye! Hospitali ya wilaya ya Gairo imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 2 mwezi wa 8 2024. Naomba tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, kumbukumbu ni sehemu ya maisha yetu. Baada ya kutufungulia rasmi, kwa heshima kubwa tunakuomba tuelekee kwenye eneo ambalo kuna utepe ambao uko chini ya jengo hili la utawala kama ilivyotolewa maelezo, tukatia utepe kama ishara ili kufunguliwa rasmi. Naomba Mheshimiwa Waziri muongoze Mheshimiwa Rais kuelekea katika eneo lenye utepe. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye!